Leo rasmi tarehe 3 tunawaletea kitu kinaitwa The Best Comedy Challenge. The Best Comedy Challenge haikuona vyema kwenda kwenye kingamuzi kingine chochote, imeenda kwenye kingamuzi best ambacho ni Star Times kupitia channel ya ST Bongo. Kwa hiyo tunaamini kupitia vitu hivi viwili, platform ya stand up comedy ambayo ni best, ambayo ni Comic World, lakini pia kupitia Star Times ambao ni best kwenye kurusha maudhui. Kwa mwisho wa siku tunaamini tutafikia watu wengi sana na tutaweza kumpata the best comedian kupitia hii platform ya The Best Comedy Challenge. Kimsingi tuseme The Best Comedy Challenge imekuja kuonesha, kuwapa chachu wachekeshaji, lakini pia kuwaamsha wale ambao wana perform kwenye platform nyingine mbalimbali. Kwa mwisho wa siku The Best Comedy Challenge haijachagua ni mchekeshaji gani imchukue kutoka kwenye platform gani. Imechukua wachekeshaji bora kutoka platform mbalimbali na kuwakusanya pamoja na kuhakikisha wao wanapewa nafasi ya kuonesha ule ubora wao na mmoja wao aweze kuwa bora na kuonesha ubora zaidi ya mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ni chachu kwao, inawafanya waweze kujituma zaidi, inawafanya waweze kufanya kazi zaidi, inawafanya waweze kuona kwamba hii ni ajira ambayo wanaweza wakaitegemea na wao kuanza kutoa support kwenye familia zao, lakini pia na wao kujijenga kiuchumi na kifikra vile vile, kwa sababu unapopata sehemu ambayo unapewa changamoto ya kitu unachotakiwa kukifanya, ina maana inakupa fikra ya kuwa mbunifu, ya kuwa kujiendeleza na kukua zaidi. The Best Comedy Challenge, kwa nini tunasema ni kitu ambacho ni cha tofauti na kinaenda kuleta chachu kubwa kwa wachekeshaji? Tangu stand up comedy ianze Tanzania, hakuna changamoto au hakuna challenge iliyowahi kutokea ambayo inaweza ikawa inatoa zawadi kubwa kama hivi leo tunavyoenda kuona Star Times pamoja na Comic World wanaungana kwa pamoja kukuletea The Best Comedy Challenge ambayo mshindi anaenda kupata gari aina ya Crown ambayo haijawahi kutumika kokote. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekuwepo kwenye industry ya stand up comedy tangu tunaonekana si kitu ambacho kinaweza kafanyika Bongo, mpaka inaonekana ni jambo ambalo kila mtu anatamani kulifanya Tanzania, ambaye anahisi, anaamini anaweza kufanya stand up comedy. Nimeona mashindano, nimeona vitu ambavyo vinaandaliwa kwa ajili ya kuhamasisha au kutoa hamasa kwa wachekeshaji. Vina mashiko na vimeweza kufanya mpaka tumefika hapa tulipofikia, lakini havina ile hamasa kubwa sana kama ilivyotokea The Best Comedy Challenge. Hamasa iliyopo kwenye The Best Comedy Challenge nadhani ni hamasa ya kwanza sana kwenye comedy industry ambayo inamfanya mchekeshaji aamini kwamba mimi nikimaliza hapa, nikiweza kupata hii zawadi, ni mtu ambaye kidogo natoa thamani yangu kutoka hapa nilipo mpaka kwenye eneo lingine. Kwa naamini kupitia wachekeshaji kuamini kwamba atapata zawadi ya aina ya gari ambayo ni Crown, sisi tuna lengo la kumfanya awe bora zaidi kwa kumpa platform ya kufanya kile kitu anachokifanya, lakini pia tunamtia hamasa mule mule ndani kwamba huwezi kutoka hivi hivi, lazima upate kitu ambacho kinaweza kukuonesha kwamba kama wewe ni bora basi una ubora engo tofauti tofauti, una ubora kwenye uchumi, una ubora kwenye karia yako ambao unaitumikia, na ubora mwingine ambao wewe umeupata kutokana na exposure uliyopata kutoka Star Times. Basi niseme tarehe 3 mwezi wa, huu ni mwezi wa ngapi? Wa pili? Ni tarehe 6?
Yes.
Tarehe 6 mwezi wa pili. Mimi niko tarehe 3. Hatari. Tarehe 6 mwezi wa pili, rasmi kabisa Star Times Bongo pamoja na Comic World tunakuletea The Best Comedy Challenge ambayo naamini kupitia ST Bongo channel namba 401 kama unatumia dishi na channel namba 161 kama unatumia antena. Hakikisha ukikosa sana kukaa kwenye TV yako usiofu. Star Times wenyewe hawajakuacha hivi hivi. Wanasema kama una simu janja unaweza ukadownload application ya Star Times On na ukaweza kuangalia mashindano yote tangu yanaanza mpaka tutakapofikia mwisho na kumjua ni nani anachukua ile crown na kwenda nayo nyumbani. Na Star Times wanasema hawatoi crown peke yake. Star Times na Comic World wanasema crown peke yake inaweza ikawa sio hamasa sana. Kuna mshindi wa pili, kuna mshindi wa tatu, si ndio? Ni vyema tukasema kwamba mshindi wa pili hajaachwa hivi hivi, mshindi wa pili ana zawadi ambayo ni milioni 5 na mshindi Mshindi wa tatu ana zawadi ya shilingi milioni 3. Kwa hiyo unaona jinsi gani tumevali kwamba mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu wanapata kitu, lakini pia wote kwa pamoja kikubwa wanachokipata ni kwamba wanaenda kuwa wakubwa sana, wachekeshaji wakubwa sana kupitia Star Times, kwa sababu tutafikia wananchi wengi na watu wengi watawaona na watu wengi watawapa ajira za ziada kutoka kwenye hii platform ambayo wameipata. Lengo ni kukuza stand up comedy Tanzania na generally kwenda Afrika kwa ujumla. Kwa mwisho wa siku Star Times na Comic World wameamua tufanye tukio ambalo linaweza likatoa comedy kutoka level moja kwenda nyingine.
Tumeona kwamba Comic World wanafanya vitu vikubwa sana. Tukizungumza stand up comedy, sisi huwa tunaangaliaga kitu kimoja, kwamba ni nani ambaye tunaweza kumchukua kuja kwenye platform yetu tukashirikiana naye kwa ubora. Kwa hiyo tukiliangalia hilo tulizingatia na kuona watu pekee ambao tunaweza kufanya nao kazi na wananchi wakafurahi na wakaenjoy regards kwenye stand up comedy, hamna mtu mwingine zaidi ya Comic World. Makofi kidogo. Kwa hiyo tulikaa muda mrefu kuangalia ni kitu gani kipya cha tofauti, kama alivyosema, siwezi kurudi nyuma kuelezea sana. Kwa hiyo hili ni jambo jipya. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo tukalipa thamani. Ndio maana unaweza kuona hapa kuna gari, kuna milioni 5, kuna milioni 3, lakini kuna mengine bado, achana na hiyo, kuna nyingine ambayo nitaelezea. Kwa hiyo kwa kuwaletea maudhui mazuri, tukaona wateja wetu wana kiu sana, tuna content nyingi, lakini when it comes to comedy tukaja na kitu kikubwa ambayo ni the best comedy challenge show ambayo kama ilivyosema itaanza kuruka tarehe 6 kupitia channel yetu pendwa ya ST Bongo, na hii inadhihirisha ile siku ambayo tuliozindua ile kampeni yetu mwanzo wa huu mwaka tukisema Star Times tunakuja mara 100 zaidi.
Mara mia zaidi.
Hii inadhihirisha kweli ndio kwanza mwanzo ni mara 100 zaidi, tukija na maudhui tofauti tofauti mapya. Kwa hiyo kwenye hili hili tunaweza kusema kwamba the best comedy challenge show ambayo itaruka ST Bongo, kwanza itaonekana kupitia kifurushi gani? Kifurushi ambayo kitaonekana ni kama unatumia decoder ya antena, ni kile kifurushi cha mambo cha shilingi 15,000. Lakini kama unatumia decoder ya dish ni kifurushi cha shilingi 21,000 tu, kifurushi cha smart. Lakini kupitia mwezi huu wa wapendanao tumeona kwamba pia ni vyema tukaishusha ile channel ya ST Bongo ikaenda kwenye kile kifurushi cha chini kabisa ambao kila Mtanzania anaweza kuafford kulipia, nikimaanisha kile kifurushi cha shilingi 10,000 kwa shilingi 11,500. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa ambayo ST Bongo sasa hivi iko kwenye vifurushi vyote vya nyota vya chini mpaka tarehe 24 Februari. Hii ni ofa ili muweze kuenjoy maudhui ambayo yanaendelea kupitia chaneli yetu pendwa mpya ya ST Bongo. Kwa hiyo it doesn't matter anashika namba 1, namba 2, namba 3. Na vile vile kura zile ambazo zitakuwa zinapigwa ambao Bwana Clay atazungumza zaidi mechanism ya kupiga kura na nini na nini, lakini 20% ya kura ambazo zitapigwa kwenye app pia ndo tutaenda nazo moja kwa moja kwenye fainali, nusu fainali. Inawezekana wewe hujashinda katika top 3, lakini huko kwenye most popular ukajipromote wewe kama comedian ambao wako hapa wananisikiliza, ma comedian ambao wamefika hapa ambao ni washiriki, unaweza ukawa kule una kura nyingi zaidi, basi Star Times itatoa shilingi milioni 1. Makofi. Kwa hiyo most popular atapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo inawezekana ukawa namba 5, ukawa namba 1 ukapata plus milioni 1 ukawa most popular. Namba 2 plus milioni 1. Kwa hiyo depend watu wamekupigia wamekupenda kiasi gani kutokana na vichekesho vyako au vichekesho vyao ambao Watu wataweza kuwapigia kura kupitia Star Times On.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.